Kiongozi wa chama cha DCP na ambaye pia alikuwa naibu rais Rigathi Gachagua amepuuzilia madai kuwa alifadhili wahuni kuharibu mali wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen Z yaliyofanyika Juni tarehe 25, akisema kuwa serikali ndiyo inayopaswa kubeba lawama kwa uharibifu huo. Akizungumza baada ya ibada ya Jumapili katika kanisa la ACK Nyahururu, Gachagua amepinga vikali kauli ya serikali kwamba yeye ndiye aliyeshinikiza maandamano hayo ambayo yalisababisha uharibifu wa mali na kuchomwa kwa vituo vya polisi katika baadhi ya maeneo ya Mlima Kenya. Gachagua pia amedai kuwa Rais Ruto aliitisha kikao cha Baraza la Usalama wa Taifa kupanga jinsi ya kuwahangaisha wafanyabiashara na waandamanaji wakati watakapopanga maandamano siku zijazo.
All the shops that were looted at night under police supervision were marked in green are shops owned by people from the Mount Kenya region. Hizo nasikia polisi ilichomwa Kikuyu, ni uongo. Who can attack a police station? You have nothing, you have no gun, polisi wako pale wana bunduki. Ati inasemekana ati watu wameingia polisi, ati wamechoma police station wameenda. How? All those things imepangwa ndio vijana wetu wahangaishwe, vyao viongozi wahangaishwe. It is an onslaught on this community and I will not allow it. Mimi sitakubali. I will not.
Naam, na tukia